بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. قال حفظه الله تعالى: كبيرة العدوان على المسلمين وغشهم. Ukubwa wa dhambi la kuwafanyia uadui Waislamu na kuwafanyia ghushi. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حمل علينا السلاح فليس منا، ومن غشنا فليس منا. رواه مسلم. Imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba hakika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man hamala alaina silaha, yeyote yule ambaye atatubebea sisi Waislamu silaha kwa lengo la kutaka kutudhuru, na yeye akiwa ni Muislamu, falaisa minna, basi mtu huyo si miongoni mwetu, si katika sisi. Waman ghashana falaisa minna, na pia atakayetufanyia ghushi au ghishi katika biashara na mengineyo, pia naye si miongoni mwetu, si katika sisi. Tuliona katika durus ambazo zimepita juu ya heshima ya damu ya Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hadithi amefananisha hurma ya damu ya Muislamu kuwa ni sawa na mji wa Makka, kuwa ni sawa na siku ya Arafa, kuwa ni sawa na mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja, mwezi huu mnafahamu kwamba ni miongoni mwa miezi ile minne mitukufu, ina hurma, ina hadhi, ina utukufu, kama ilivyokuja katika Qur'an, katika sura At-Tauba, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12. Fi kitabillah, iliyopo katika kitabu cha Allah, katika maandiko yake, iliyopo katika lawhi al-mahfuz. Yawma khalaqa as-samawati wal ard, tangu ile siku alivyoumba mbingu na ardhi. Minha, katika miezi 12, arba'atun hurumun, iko miezi minne mitukufu, ilipewa utukufu, imepewa heshima ya pekee. Dhalika ad-dinu al-qayyim, mpaka mwisho wa aya. Akaitaja hii miezi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Bakra radhiyallahu anhu, ambaye ni Nufai' ibn al-Harith. Abu Bakra, sio Abu Bakri, Abu Bakra Nufai' ibn al-Harith, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hajjatul wadaa, inna az-zamana qad istadara wa hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sana 12 shahra, hakika ya wakati umeshazunguka Kubaki katika ile hali yake iliyokuwepo tangu Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Mwaka una miezi 12. Anasema kwamba umerudi wakati kama hali yake ya mwanzo, kwa sababu Makuraish waliharibu utaratibu wa miezi. Waliharibu vipi? Walikuwa wanautanguliza mwezi na walikuwa wakiuchelewesha mwezi. Vipi? Wao walikuwa kwamba walikuwa wanajua kuna miezi mitukufu haramu kupigana katika miezi hiyo, wao wanajua hilo, walilirithi tangu kutoka kwa Nabii Ibrahim na Ismail. Sasa wanapotaka kwenda kupigana na watu fulani na kupora mali zao na kuchukua vitu vyao, wanaangalia leo mwezi gani? Mathalan wanajibu kwamba huu ni mwezi wa Muharram. Wanaojua wao Muharram wanaojua, na kwamba Muharram ni katika miezi mitukufu ambayo mapigano yamekatazwa, na wao wanataka mwezi ule wapate mali. Wanafanyaje? Wanasema tubadilisheni, huu ni Muharram, Muharram, tuiteni Safar. Huu mwezi gani jamani? Huu Safar. Wanakwenda kupigana kama vile watoto. Huu mwezi gani? Huu Dhulqaada. Dhulqaada ni mwezi ambao kwamba watu watakiwa wabakie wasitoke. Umeitwa Dhulqaada au Dhulqaida kwa kuwa wenyewe walikuwa wakikaa wamebaki majumbani mwao, hawendi kupigana. Dhulqaada huu tubadilisheni Shaaban. Huu Shaaban, haya twendeni sasa na jeshi letu. Wakafanya kitu ambacho kinaitwa an-nasi, kubadilisha hii miezi. Allah akalitaja kwenye Qur'an. Nasi wanaoifanya Makuraish ziyadatun fil kufr, ni kuendelea kuzidi kukufuru, wanaharibu taratibu walioweka Allah. Innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu ama wa yuharrimunahu ama. Wanafanya hivyo, mwaka wanaharamisha, yani kwa maana wanaita miezi utukufu wake, mwaka mwingine wanahalalisha na wanapigana katika miezi ambayo Allah akakataza mapigano ndani yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya Abu Bakra akaitaja kwamba mwaka una miezi 12, katika hiyo kuna minne mitukufu. Katika hiyo minne, thalathu mutawaliyat, mitatu imefuatana, mitatu imefuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram. Hii miezi mitukufu Allah akatuhusia kwenye Qur'an, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumiane nafsi zenu katika miezi hiyo, msidhulumu nafsi zenu kwa kutenda maasi katika miezi hiyo. Hana maana kama ameruhusu madhambi katika miezi mingine, kukataza madhambi katika miezi hii au kaji, makemeo yake ni makali mno. Mmoja anasema thalathu mutawaliyat, akaitaja Dhulqa'da, Dhulhijja wa Muharram, kisha akasema wa Rajabu Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi wa Rajab wa Mudari. Kuna kabila laitwa Mudar katika Waarabu. Kwa mwezi huu umenasibishwa na wao, umeegemezwa kwao. Wa Rajabu Mudar, na mwezi wa Rajabu wa Mudar. Na kuna maelezo kwa nini umeegemezwa mwezi huu wa Rajab kwa kabila hili katika makabila ya Waarabu, kwamba katika makabila ya Waarabu ambao walikuwa wakiuheshimu mwezi wa Rajab ni Mudar, na mwezi wa Rajab wa Mudar ambao upo baina ya mwezi Shaaban na Jumada al-Akhirah, katikati hapo, baina ya Shaaban na Jumada, kati kuna mwezi wa Rajab. Huu nao ni Muharram, ni mwezi ambao katika miezi hurum. Kwa damu ya Muislamu ni sawa na hii miezi, imepewa hadhi na heshima na taadhima. Hakuna kupigana, kumwaga damu. Isimwagwe damu ya Muislamu kama ambavyo haifai kumwaga damu katika mwezi wa Rajab, mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Muharram.
Kama ambavyo huruhusiwi kumwaga damu kwenye Makka, katika mji wa Makka. Allah kaharamisha mapigano pale, damu isimwagwe. Makka ina heshima katika hilo, kadhalika damu ya Muislamu. Ndio maana Mtume akauliza, ayu yaumin hadha, siku hii ni siku gani? Anauliza masahaba. Masahaba wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wajuzi zaidi. Akawaambia, alaysa yauma nahri, hii sio ile siku ya kuchinja? Wakasema bala, ndio, hii ni siku ya kuchinja. Ayu baladin hadha, huu ni mji gani? Masahaba wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Wakasema fasakata, akanyamaza kimya, hata dhananna annahu sayusammihi lighairi ismihi, mpaka tukadhani kwamba atauita ule mji kwa jina ambalo si jina lake. Akauliza, alaysa albalda, huu mji sio balda huu? Katika miongoni mwa majina ya mji wa Makka unaitwa Makka, unaitwa Bakka, unaitwa Balda na mengineyo. Alaysa albalda, hapa si Makka? Wakasema bala, huu mji ni balda, yani hapa tupo Makka. Akauliza, ayu shahrin hadha, huu mwezi gani? Na anafanya haya sio kwamba kwa maana kwamba hajui, anataka kuhudhurisha akili za watu na uelewa wao na ufahamu wao juu ya yale ambayo anataka kuyasema baada ya hapo. Mwezi gani huu? Wasahaba wakasema Allah wa rasuluhu a'lam. Na kwa nini masahaba wamesema Allah wa rasuluhu a'lam? Kwani kweli wao hawajui kama ule mwezi Dhulhijja? Sasa kama wanajua, kwa nini wanasema Allah wa rasuluhu a'lam? Wanasema Allah wa rasuluhu a'lam ili huenda kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ule mwezi ameshaubadilisha jina, amemfunza nabii wake kwa jina jingine, kwa namna kwamba lau wakimwambia kwa jina lile wanalolijua, kana kwamba watakuwa wamemfanyia ujuaji bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wakasema Allah wa rasuluhu a'lam. Au kwa maana nyingine ni lile ambalo wamelielewa kwamba akikuuliza mtu suali ambayo ni jepesi mno, basi wewe watakiwa uwe hadhir kwamba kwa nini kaniuliza hivi. Halo, hapa tuko msikitini, wewe usijibu ndio. Hebu kuwa na tahadhari, kwani kuna nini? Ndio maana yake. Unajua kabisa uko msikitini. Hapa tuko msikitini, eh? Tuko wapi? Tuko msikitini hapa. Ndio, tuko msikitini. Macho kwanza. Kwani vipi? Naona sijielewi. Na kama niko hospitali, uko msikitini. Uko msikitini. Hayo maseni ni maseni ya msikiti, sio maseni ya hospitali. Angalia misahafu ile pale, kibla hiki huku, na mfano vitu kama hivi. Kwa hiyo hawakujibu kwa hili pia. Ukiuliza sualun badahiyun, hili ndio sualu badahi. Mkono una vidole vitano kiganja, kwani vipi? Sualu badahi inakufanya uwe hadhir katika lile ambalo kama unaulizwa. Mwezi gani huu? Wanafahamu kwamba mtume anaujua. Wakasema Allah wa rasuluhu a'lam, Allah anajua na mtume wake. Na ni kweli Allah na mtume wake wanajua mwezi gani huu. Anasema sahaba fasakata, akanyamaza, hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, mpaka tukadhani kwamba ataupa jina jingine. Akasema alaysa shahr alharam, alaysa dhulhijja, sio mwezi wa Dhulhijja huu? Masahaba wakasema naam, bala, huu ni mwezi wa Dhulhijja. Akaanza kusema maneno yake, fa inna dima'akum, hakika ya damu zenu, damu, wa amwalakum, na mali zenu ambazo mnazimiliki, wa a'radakum, na hishma zenu, alaikum haram, kwenu nyinyi ni haramu kuvivuka hivyo, haramu kumwagana damu nyinyi, haramu kuchukuliana mali zenu, haramu kuvunjiana heshima zenu.
Kama vile ulivyopewa utukufu mwezi huu, kama vile ulivyopewa utukufu mji huu, kama vile ilivyopewa utukufu siku hii. Siku hii si siku ya vita, mwezi huu si mwezi wa vita, mji huu si mji wa vita. Vitu hivi vimepewa hurma, pia damu yenu ni haramu, imepewa hurma, imepewa hadhi na nafasi na manzila ya juu damu ya Muislamu kumwagika. Isimwagwe damu ya Muislamu. Damu ya Muislamu ni ghali, haitoki ughali huu kushuka thamani isipokuwa itakapotenda yale ambayo itapelekea damu yake kuwa katika hali hiyo. Kazini, mtu ambaye ana mke, damu yake itamwagwa. Kaua nafsi ambayo ni haramu kuiua, nafsi yake ni damu yake huyo itashuka thamani, haitakuwa ghali tena, imepungua thamani, itamwagwa, atauawa na yeye. Nani wa kumuua aliyeua? Dola ya Kiislamu, kiongozi ndio kapewa mamlaka hayo, sio watu tu mtaani wachukue nafasi hii kwamba huyu kaua na yeye auawe. Ukimuua huyu unakuwa kwa kuwa wewe huna jeshi, huna dola, atakuja ndugu mwingine kuja kukuua wewe, na ndugu yako atakwenda kumuua yule mwingine, itakuwa hali ni hiyo. Lakini dola, nguvu ndio inaoua, huna uwezo kupambana na dola. Ndio hapa Mtume anasema, yamaanisha haya tunayosema katika mazungumzo, atakayetubebea sisi silaha kutaka kutudhuru na kutuua, kutumwaga damu zetu, amekiuka miko ya Uislamu, si katika sisi. Na hii kusema falaisa minna itafsiriwe kama ilivyo, ndivyo wanavyosema ahlul ilm, usije na maelezo mengine. Laisa minna si katika sisi, tafsiri si katika sisi, liyakuna auqa fi tahdhir. Na alikuwa akisema al-Imam Sufyan bin Uyayna, kadhalika Imam Ahmad bin Hanbal, kwamba makemeo yaliyokuja yatafsiriwe kama vile yalivyo. Usiseme kama falaisa minna maana yake si katika wafuasi wetu wa kweli kadha wa kadha, utakuwa umeipunguza ukali wake. Falaisa minna si katika sisi, ili mtu aachane na hilo jambo. Damu ya Muislamu iko ghali. Leo hawa makhawariji ambao wameingia, fikra hii chafu imeingia mpaka katika nchi yetu hii. Khawariji nani? Ahlul ilmi wanataja waliotangulia. Nani khariji? Khariji ni kila yule ambaye ukikhalifu rai yake na itikadi yake anahalalisha damu yako, huyo ndio khariji. Na makhawariji wa leo hii wamehalalisha damu za wale ambao hawawaafiki katika fikra zao potofu. Ukikataa jihadi ya Somalia kwao wao, wewe ni mnafiki, na wanahalalisha damu yako, wanahalalisha na mali yako, na wewe kwao ni mbaya kabisa kuliko kafiri mwenye kuabudu msalaba. Hii hali ipo na imetokea hapa kwetu nchini, watu wakataka kuwaua wenzi wao. Kwa nini wanataka kuwaua? Wanapinga jihadi ya Somalia. Wanafiki wamehalalisha damu zao. Damu ya Muislamu ilikuwa ghali, Mtume anasema hapa, huyu anayemwaga kama vile damu ya kunguni. Nafahamu matukio yalitokea Arusha, Khawarij akachukua bomu alirusha kwenye nyumba ya ndugu yake. Kwa nini amerusha kwa huyu Muislamu anayeswali kuelekea kibla kama yeye? Anakataa jihadi na likarusha bomu, Allah hakukadiria kufa mtu. Kadhalika nafahamu na vyombo vya habari vimesema maafa yaliyotokea Zanzibar, bomu limerushwa kwa watu, akatakiwa wafe watu fulani, Allah hakukadiria wafe, akafa kijana katika vijana walikuwa katika msafara fulani, kijana watu akafa dhulma kabisa. Muislamu karusha bomu, Muislamu karusha bomu, anamwaga damu ya Muislamu anayeswali kama yeye anaelekea kibla.
Mtume anasema atakayetubebea silaha si katika sisi. Heshima na hadhi ya damu ya Muislamu ni kama unavyoheshimiwa mwezi wa Dhulhijja, kama inavyoheshimiwa mji wa Makka, kama inavyoheshimiwa siku ya Yaumun Nahr. Angalia katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ameitaja al-Imam an-Nasa'i kutoka kwa sahaba Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, anasema la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatli rajulin muslim, bora dunia iondoke, kuondoka kwa dunia na kusambaratika kwake hilo kwa Allah ni jepesi, na iondoke dunia kuliko kuuawa mtu Muislamu mmoja. Matanzanite na yaondoke, madhahabu na maalmasi na yapotee, masamaki na malulu na marijani zipotee, milima hifadhi ya Serengeti na Ngorongoro zipotee, ziondoke, kuliko kuuliwa Muislamu mmoja. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja al-Imam an-Nasa'i kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Siku moja sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu alipoingia katika msikiti wa Makka, akaiangalia al-Kaaba, akaiambia ma a'zamak wa a'zama hurmatak, e Kaaba, e Kaaba, una utukufu kiasi gani wewe Kaaba, wanakuelekea Waislamu kote ulimwenguni. Wewe ndiye nyumba ya mwanzo ambayo imeasisiwa katika misingi ya kuabudiwa Allah. Kaaba imejengwa na Abdullah Ibrahim na Ismail. Kaaba almuhim, una utukufu kiasi gani Kaaba? Hayo maneno ya Abdullah. Lakini anasema walmu'min, na Muislamu, a'zamu hurmatan inda Allah minki, heshima yake, haja aliyokuwa nayo, nafasi yake mbele ya Allah ni kubwa kuliko wewe Al-Kaaba. Man hamala alaina silaha falaysa minna wa man ghashana falaysa minna, na anayetudanganya kwa kutufanyia ghushi kwenye miamala, kwenye biashara, kwenye nini, kwenye dini pia. Kuna watu wanafanya ghushi mpaka kwenye dini, anadanganya apewe mali, apewe msaada, anadanganya kwamba ana mayatima, anapewa mali, anakula, anajenga nyumba yake, anafanya ghushi Waislamu. Huyo naye si katika sisi. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembelea masokoni, kafika kwa bwana mmoja anauza unga ngano, akatumbukiza mkono wake kwenye ule unga, kisha kule chini kukawa kuna unga umetota, umeroa, una unyevu. Akamwambia, nini hii? Nini hii? Ya Rasulullah, asabahu balal, umepatwa na umande. Sasa kwa nini umeufika chini? Si ungeudhihirisha ukawa uko juu, mtu akawa na hiari kununua au kutokununua. Man ghashana falaysa minna, anayetufanyia ghush katika biashara hii na mengineyo si katika sisi. Min adabi al-akli, miongoni mwa adabu za kula. An Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ta'kulu bishimali fa inna ash-shaytana ya'kulu wa yashrabu bishimali, rawahu Muslim. Imepokelewa kutoka kwa Jabir radiyallahu anhuma amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, la taakulu bishimal, msile kwa mkono wa kushoto. Wako watu wanaiga tabia ya kimagharibi, aonekane kwamba anakwenda na wakati, ni mtu msomi huyu, skola, anakula kwa mkono wa kushoto, au mwingine anakula kwa mkono wa kushoto, mkono wa kulia, mkono wa kushoto kashika kinywaji. Kimkataza anakwambia sasa kuna ubaya gani?
Nitakunywaje? Nitakunywaje? Kwani huo mkono unaotumia kula huo huo utumie kunywia? Sasa kwani mkono huu una kazi gani? Mkono huu Mungu una kazi gani? Wallahi wako watu wanasema hivi. Sasa kama unauliza hivyo, basi itokee siku moja pia umechamba kwa mkono wa kulia, chamba, baada ya kumaliza kunya nawa kwa mkono wako wa kulia, kojoa nawa kwa mkono wako wa kulia. Fanya hivyo, unaweza. Mbona kwenye kula tu unaleta nahau nahau hizo? Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliona juzi au jana katika hadithi, anakula, anamwona sahaba anakula, anamwambia kul biyaminika, kula kwa mkono wa kulia. Alikuwa anakula na kushoto, akasema la astati', siwezi. Rawi wa hadithi anasema wama manaahu illa alkibr, hakuna kilichomzuilia isipokuwa ni kiburi tu. Mtume akamwambia dua mbaya, la stata'ta, hutoweza. Pale pale ukaparalaizi mkono wake wa kulia, kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kula wewe, kula kwa mkono wa kulia. Wengine wanakuambia sasa nitachafua glass. Kwani unakula uchafu? Wewe unakula ni uchafu mpaka uchafue glasi? Alafu je, ni kweli kwamba usiposhika kwa mkono wa kulia ukiogopa kuchafua, hiyo glasi kutoka hapo inarudishwa kwenye kabati? Kwamba hii haikuchafuliwa, haya irudisheni kwenye kabati. Inatokea hivyo? Sijaofa pia. Sheitani, sheitani huyu, sheitani. La taakulu bishimali, msile kwa mkono wa kushoto. Haya ndio mafunzo yetu katufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafunzo haya ni ghali kuliko kila kitu, kuliko mila ya Marekani, kuliko mila ya Waingereza, kuliko mila ya kadha wa kadha wa kadha katika mashayatini. Fa inna shaytana yaakulu wa yashrabu bishimal, kwani hakika shaytani yeye anakula na kunywa na mkono wa kushoto. Wewe wataka huyu ndio unamuiga, ndio sikia raha kuambiwa na wewe ni mfuasi wa shaytani, wewe ni mfuasi wa shetani mwekundu. Kuna baadhi ya watu wako kwenye matimu hayo ya mashetani wekundu. Hatusemi kwamba matimu ya mipira yote yanafaa, yote ni laghau na lahau, laghau na lahau, upumbao ambao haustahiki kwa Muislamu. Lakini kuna timu kabisa inaitwa hii timu hiyo ni ya mashetani wekundu, na yeye ndio mshabiki mkuu wa timu hiyo. Anaona raha kwamba yeye ni mfuasi wa shetani katika kula, anaona raha kwamba anaambiwa anamwiga shetani katika kunywa. Shetani ndiye anakula kwa mkono wa kushoto, shetani ndiye ambaye anakunywa kwa mkono wa kushoto. Na hii ni dalili kwamba shetani anakula na shetani anakunywa. Hii ni dalili kwamba wanakula mashetani na wanakunywa, na baadhi ya wakati wanakula na wewe kwenye chakula chako ulichokitafuta kwa jasho lako. Pale unapokiuka misingi uliofunzwa na dini yako, asiyesema bismillah wakati wa kula anakula na shetani. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, bismillah tu ndio utakomima tonge shetani, na ndio utakayomfanya shetani ale na wewe utakapokuwa hukuisema. Usiposema bismillah wakati wa kula unakula naye shetani. Usipoingia na dua na adhkari za kuingia nyumbani, wewe Muislamu na mafunzo yako, hukuumbwa uyefaa holela holela. Unaingia nyumbani unapiga miruzi, unaimba, unaingia kwa dua. Ukiingia nyumbani bila ya dua, waingia na shetani, na unakula naye na utalala naye kwenye nyumba yako, na ukitenda tendo la jimaa ila ndoa na mke wako, washirikiana naye. Haya yote yapo hadithi. Kwani tulikuambiwa kwamba anapomwingilia mtu mkewe wa halali aombe ile dua, bismillah allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Nini maana yake? Kwamba shetani anashirikiana na wewe kwenye lile tendo. Kwa hiyo ukiomba dua hii anakaa mbali na wewe. Kwa hiyo watu wawe hadhir katika hilo. Ukiingia nyumbani bila dua unaingia naye. Anaingia nyumbani kwa dua, shetani anakaa nje, analiambia jeshi lake, la mabita lakum wala asha, nyumba hii leo hakuna kulala hapa wala hakuna chakula. Kwa nini hakuna vitu hivyo? Huyu bwana akaingia na dua.
Na dua hiyo ukisoma wale wanakingwa na Allah, hawaingii. Kwa mambo yote ni katika kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wako mbali kabisa na kuijua dini yao. Rawahu Muslim. Qala ihdhar hadhihi almunkarat, jiepushe na maovu haya, jiepushe na maovu haya. Munkar ni kitu kiovu. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laysa minna man daraba alkhudud wa shaqqa aljuyub wa daa bida'wa aljahiliya, muttafaqun alayh. Ilipokelewa kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, laysa minna, si katika sisi, man daraba alkhududa, yule ambaye atajipiga makofi mashavuni. Hapa inazungumzwa ile hali waliokuwa nayo Waarabu kabla ya Uislamu. Mtume anabatilisha yale matendo ambao mmojawapo anapokuwa amepatwa na msiba, basi kuonyesha kwamba amepatwa na mfadhaiko wa msiba na msiba umekuwa mkali kwake, anajipiga kwa kulia, kisa baba yake amekufa, anajipiga makofi kisa mama yake amekufa, anajipiga mashavuni, anajipiga na viwambaza. Si lazima ujipige mashavuni, la, kujipiga kokote. Ametaja kujipiga mashavu kwa kuwa hili jambo ndilo ambalo lilikuwa limekithiri zama zao. Waila kila aina ya sehemu itakayopigwa min ajili ya msiba uliomsibu mtu, ameingia katika hili kemeo, akajipiga na kiambaza, akajiangusha chini kabisa, akagaragara, ameingia katika kemeo. Washaqa aljuyuba, na akachana nguo. Aljaibu, ukivaa nguo au kanzu, wanawake ukivaa magauni, sehemu hii ya shingo inaitwa aljaib. Kwa hiyo anashika hapa, anararua, msiba umempata, anararua, anachana nguo. Na si lazima iwe sehemu hii ya nguo, hata ukichana sehemu ya mguu, ukichana labda shati kadha fulana, msiba wako umekuwa mkubwa, kachana suruali yake, mtu akatembea uchi na mfano vitu kama hivyo, si katika sisi. Huwa tendo lako hili linaonyesha kwamba huna subra na yale masaibu aliyokukadiria Mola wako, ambayo alikutaka baada ya kukupa masaibu hayo umshukuru na umhimidi, kwa sababu mambo yake yote yeye Mola wako, mambo yake yote kwako yanakuja kwa hikma maalum. Umeijua hikma hiyo au hukuijua? Si katika sisi yule ambaye atafanya haya. Wadaa bidawa aljahiliya, na akaomboleza maombolezo ya kijahilia, yale yaliyokuwa yakifanywa zama za jahilia. Hapa ni maombolezo ya maneno. Kuna maombolezo ya matendo, ni haya ambayo kama nimekushapita: kujipiga makofi, kugaragara, kujipiga na viwambaza, kuchana nguo, kuvunja gari, kioo cha gari umekivunja, kisha umeambiwa kwamba mali yako imepotea, kwa hasira kabisa, yote yanaingia humo. Wadaa bidawa aljahiliya, na akaomboleza kwa maombolezo ya kijahilia. Walikuwa wakisema wasuburahu, wajishika kichwani, mtu analia, wasuburahu wajabalahu wajabalahu, jabali langu ambalo kwamba nilikuwa nikilitegemea, nguzo yangu imeondoka jamani. Na haya tunayo, tunaishi nayo leo hii. Hata usipige kelele hizo, wasuburahu, wewe si Mwarabu, hatakuelewa watu. Oh, maskini mama yangu, oh, marehemu baba, umeniacha, umenitoka, nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa kimbilio la nani mimi? Marehemu baba, si bora ungebaki basi hata nikamaliza shule. Hawa watu wanasema maneno na mfano wa maneno haya. Ya Rabbi, umetuondolea mtu mzuri, mtu huyo alikuwa akitusaidia, kimbilio letu, nguzo ya familia, umemwondoa Mungu. Mungu umeniadhirisha mimi leo Mungu. Yapo hayapo? Wallahi yapo, yapo. Tena baada ya sehemu watu kwenye misiba wanaokodisha watu walie. Wallahi alazim, yalikuwepo haya baada ya sehemu. Kule kwetu yalikuwepo, kwetu Tanga yalikuwepo. Wakaitwa watu maalum wanakuja kulia, wengine walia kikabila, Mayorero mayorero, na mfano vitu kama hivyo. Yako Mungu, si bora umemwondoa huyu, si bora ungeondoa wale wasambaa pale stendi wanabeba mizigo ile kwetu. Useme kwa dharau wasambaa, akramakum inda Allahi atqakum, bora wenu mbele Allah ni mcha Mungu. Lakini tuzungumze ile kwamba ilikuwepo. Muttafaqun alayhi. Kwa hiyo hayo ni katika mambo ya jahilia ambalo linapatikana kwako baada ya kupata masaib. Umepata habari nyumba yako imeungua bwana, huku hakuja toka kitu, unasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Haya ndiyo aliyokufunza mtume wako. Cha kwanza tu sema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Halo, lile basi lako limependuka, dereva mzembe sana, shenzi kabisa, limepona gari langu. Uliza kwanza umekufa wangapi? Huulizi, unauliza gari lako limepona, leo likaingia gereji likatoka. Cha kwanza inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba wowote uwe wa gari limependuka, nyumba imeungua, mtoto wako kafa, umefukuzwa kazi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma, ewe Allah, ajirni fi musibati, nipe malipo ya thawabu katika msiba wangu huu, wakhluf li khairan minha, na nipe badali ya kheri kuliko hiki ambacho kimenitoka. Haya maneno pia alimfunza Ummu Salama alipofiwa na mumewe Abu Salama. Mtume akamwambia sema haya maneno. Alipoyasema haya maneno akasema yule mama baada ya hapo, na ni nani bora kuliko Abu Salama? Kwa sababu katika dua unasema wakhluf li khairan minha, nipe badali ya kheri kuliko hiki kilichonitoka. Anauliza yule mama, nani bora kuliko Abu Salama? Ndio watu wa mwanzo waliohama kutoka Maka kwenda Madina kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani mwingine kama Abu Salama? Allah akampa kheri kuliko Abu Salama, akaolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Annahyu an ityan al-arrafin wad-dajjalin, kemeo na katazo, watu hawaruhusiwi kuwaendea wapiga ramli na watu waongo. Ad-dajjalin ni mtu dajjal, dajjal ni kadhab. Ameitwa Masihu ad-Dajjal kwa jina lile kwa kuwa ni mwingi wa uongo, anasema yeye ndiye Mola. Dajjal kadhab. Na al-arrafin ndiyo dajjalin, waongo wanaodai kwamba wanajua ilmu al-ghaib. An Safiyata binti Abi Ubaid, imepokelewa kutoka kwa Safiya binti Abi Ubaid, an baadhi azwaji an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه لم تقبل له صلاة 40 يوما. رواه مسلم. Anasema imepokelewa kutoka kwa Safiya mtoto wa Abu Ubaid, an baadhi azwaji nabii, kutoka kwa baadhi ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa hakutajwa ni nani, na kutokutajwa na kutokujulikana katika hii riwaya hapa, pamoja kwamba ametajwa katika hadithi nyingine, sikumbuke ni Safiya mwenyewe au alikuwa ni nani katika watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, kutokujulikana kwa mke huyu hakupelekei kuingiwa udhaifu wa hii hadithi, kwa sababu itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, masahaba wote ni waadilifu. Umemjua katika riwaya ni nani, hukumjua, muda wa kuwa ni sahaba ni muadilifu. Tumefahamiana? Haya ndio wanasema ahlul ilmu wa hadithi. An nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema man ata arrafan, yeyote atakayemwendea mpiga ramli anayejua, anayeitakidi na anayejenga mazingira kwamba anajua yale yaliyofichikamana. Arraf ni mpiga ramli. Fasalahu an shay'in, akamuuliza kuhusiana na jambo lolote lile, fasaddaqahu, kisha akamsadikisha mtu huyo, lam tuqbal lahu salatun 40 yawma, hazitokubaliwa swala zake kwa muda wa siku 40, mwezi na siku 10, swala zake hazikubaliwi. Na kutokubaliwa kwa hizo swala, wanasema ahlul ilm, asije akasema hazikubaliwi. Sasa sababu ya nini? Sababu ya nini? Mko likizo inshallah. Hazikubaliwi na kusali anatakiwa aswali. Tunafahamiana vizuri?
Imekuja riwaya nyingine, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, atakayemwendea mpiga ramli akamsadikisha katika yale aliyoyasema, ameyakufuru, ameyakana yale yote ambayo yameteremshwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alayhi anasema alkitabu was-sunna, kana kwamba anasema hii Qur'ani si Allah, si maneno ya Allah. Mtume hakuja na dhuhuri wala alasiri wala magharibi, hakuna zaka, hakuna sadaka, hakuna kadha, hakuna kayakataa, kayakana yote ambayo yameshuka kwa Muhammad. Na hii ni kufru, kufru naqilun anil milla, inamtoa mtu katika Uislamu. Lakini akiyafanya haya jahilan fil hukm, hakuhalalisha haya, amefanya kabira min kabairi dhunub, dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, na anatakiwa atubu kwa Allah tabaraka wa taala taubatan nasuha. Qala tahrimu taswiri dhawati al-arwah, uharamu wa kusawirisha viumbe vyenye roho, uharamu wa kusawirisha viumbe vyenye roho, dhawati al-arwah, viumbe vyenye roho, mbuzi, ndege, samaki, sisimizi, mtu. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الذين يصنعون هذه الصور يعذبون يوم القيامة يقال لهم أحيوا ما خلقتم. متفق عليه. Imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, innal ladhina yasna'una hadhihi as-suwar, hakika ya wale ambao wanatengeneza mfano wa sura hizi. Sura kwa Kiarabu ni hii hapa, hii ndiyo sura. Na Kiswahili pia tukisema sura tunakusudia hii. Tazame sura yake. Sijamaanisha huo uso, nakusudia bega. Inawezekana Kiswahili. Kwa hiyo kwa Kiarabu Kiswahili maana yake hiyo hiyo moja, sura sura. Angalie kwenye sura yake, alafu akaonekana mtu anakutazama mguuni, kapatia na akamwambia angalia sura, angalia miguuni, uso, uso ndio sura. Wale ambao wanatengeneza mapicha, wanatengeneza vinyago vya sura za viumbe vyenye roho, wanaingia wapiga mapicha kwenye hii katazo, kwa sababu taswiri maana yake ni kusawirisha. Kusawirisha maana yake ni kupatikanisha sura. Sura maana yake uso. Wanaingia wale wa photography, wale wa sikukuu, wapiga watoto sikukuu, wanao wameingia kwenye makemeo haya makali. Wameingia wa moving camera, kwa sababu wa moving camera naye amesawirisha sura, amepatikanisha sura ya kiumbe chenye roho. Lakini je, nimechukua majengo, moving camera yangu nachukua miti, bahari, huambiwi umefanya haramu, ruhusa, fanya. Nimechora picha ya jabali, mlima, fanya. Nimepiga picha msikiti, fanya. Kiumbe chenye roho alichokiumba Allah tabaraka wa taala huruhusiwi kukisawirisha. Mtume anasema katika hadithi, wale wenye kutengeneza mapicha haya, masura haya, yuadhabuna yauma alqiyama, watakwenda kuadhibiwa siku ya Kiyama. Wataambiwa huku wakiadhibiwa, vitieni, vipeni uhai, ahyu ma khalaqtum, vipeni uhai, vitieni roho hivi. Umeona vizuri hapo? Katika riwaya nyingine wataambiwa wavitilie roho, walaisa binafikhin, Mtume anasema na wala hataweza kukitia roho. Kwa hii kazi si kazi.
Kazi ya uchoraji. Mimi nina fani. Fani yako nini bwana? Mchoraji mzuri sana. Naweza nikakuchora hapo sasa na madevu yako kama ulivyosimama, nikakuchora na ndevu zako na kikavu chako hicho. Hivyo hivyo. Baadhi ya wanazuoni wa zama hizi wakaja maneno yao. Ambalo limeingia kwenye makatazo ni masanamu, ni kuchora, ama picha hii na moving camera haikuingia kwenye makatazo. Bila shaka wametofautisha, sio kwamba hili haliingii kwenye hukumu ya hili. Wanaulizwa, dalili yenu ya kutofautisha iko wapi? Mtume akasema katika hadithi nyingine sallallahu alaihi wasallam, kullu musawirin fi nnari, kila anayesawirisha sura ataingia motoni. Mimi nasema anayechukua moving camera amesawirisha sura, anayechora amesawirisha sura, anayechonga amesawirisha sura. Wewe kusema kwamba huyu haingii motoni, lete dalili yako, lete dalili. Na inaeleweka katika sheria na masomo yake kwamba maneno akiyazungumza Allah, maneno akiyazungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana ruhusa mtu kuyafanyia takhsis. Nini takhsis? Ni kusema kwamba hili haliingii, hii sawa, hii hapana. Hii ndio takhsis. Isipokuwa takhsis hiyo ataifanya mwenyewe Allah au Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha nyingine, kalamu Allah wa kalamu rasulih la yukhassasani bikalami albashar. Na hii ni qaida kwenye usuli. Maneno ya Allah na mtume wake hayafanyiwi takhsis na maneno ya mtu mpaka yapatikane maneno mengine ya Allah. Kwa hiyo Allah kwenye maneno mengine akasema isipokuwa hiki, au mtume, kuna hadithi nyingine imekuja isipokuwa wale ambao watachukuliwa moving camera kwa maslahi ya dawa, hao waachiwe. Sababu wako watu wasema hii dharura. Dharura nini? Maslahi ya dawa. Shekhe yuko mbali, watu wako vijijini huko, tunawapelekea CD waone shekhe anaposema. Tunasema dharura si inakadiriwa kwa makadirio yake. Tunauliza sasa, tukikubali kwamba dharura hukadiriwa kwa makadirio yake, tunauliza swali, lengo ni kusikia maneno ya mtume au kumwona anayesema? Nani atajibu? Ni kusikia maneno au kumuona yule mhadhiri? Kusikia. Je, hakuna audio? CD za audio hazipo? Zipo, zipelekwe hizo. Hiyo ndio dharura, tunaikadiria kwa makadirio yake. Hiki cha ziada sasa kilichozidi cha kuonekana shehe hakipo. Kwanza kina mafsada ndani yake, watakaa wanawake watamkodolea macho. Kwani wanawake wangapi wanawapenda wale mashehe wanakamtama? Kuna mashehe kwa Dar es Salaam wanaitwa wanakamtama. Angalia jicho zuri kalipaka wanja. Wako mashehe wanapaka wanja macho. Jicho lake lilipomwona Allah kabla ya kulipaka wanja kubwa, yani zuri, alafu kalipaka wanja, alafu wanakuwa na mapozi yao wenyewe wakiwa wanasikia moving camera, wanafanya hivi yaani balaa. Kavaa kanzu rangi moja na kilemba rangi hiyo hiyo, amekisha. Wallahi tunawaona wapo. Haya, ukisema hisibi yako ya maslahi ya dawa, mbona umeweka jikaratasi hapa juu la mtangaza huyo shehe na jipicha lake? Hii nayo ina kazi gani? Almuhimu maneno yao ghairu mustaqim, hayakukaa katika mstari, ghairu mustaqim. Haki iko wazi na batil ina ulaghai. Hatusemi kwamba basi usisafiri wewe uende Maka kuiji. Unaenda, unaendaje? Uende na karatasi hivi hivi au unakuwa na pasipoti yenye picha yako? Nikienda Maka nakuwa na pasipoti yenye passport size yangu. Sasa hiyo nini hiyo? Hiyo nini? Tuiache nyumbani. Nikiacha nyumbani nitakwendaje? Lakini mimi nisipochukuliwa nitarekodi. Hii ndio dharura sasa. Ukisikia mlango wa dharura ni huu. Huwezi kwenda kwenye nchi ya watu, kuvuka nchi kwenda nchi bila pasipoti kwa zama zetu hizi. Na pasipoti lazima iwe na passport size ndani, lazima.
Hili lipo. Nahitaji hitajio langu, hilo hitajio liko kwenye supermarket fulani, wameweka makamera yao yale ya ulinzi. Hii ni dharura, naingia kuchukua haja yangu natoka. Hii dharura. Isipokuwa ikiwa hilo ambalo nalihitajia kwenye supermarket hiyo ipo supermarket nyingine haina kamera, hapa dharura haipo, sababu lile unalotaka liko kule na hakuna shubha hiyo, nenda kule. Hii ni dharura, imekadiriwa kwa makadirio yake. Wewe usema kwamba haifai kupiga mapicha, mbona una leseni? Acha kuendesha gari sasa. Kuendesha gari hii ni dharura, huruhusiwi kuendesha gari kwa taratibu za nchi hii kama huna leseni. Na mimi nataka kuendesha gari, yanisaidia kwenye mambo yangu na kwenda kwenye biashara zangu, kwenye dawa na mengineyo. Hii dharura. Kadhalika wewe unasema kwamba picha haramu, toa wallet yako, hebu toa wallet yako, fungua. Hii mbona kuna picha ya tembo hapa kwenye pesa ya Tanzania? Mbona kuna picha ya nyati? Mbona kwenye shilingi 500 kuna kijinyoka hapa? Kiumbe hai, tupa maji pesa hayo, yatupa na pesa. Tuwatie sisi kwenye bidaa hizo. Hii dharura. Kwa dharurat tuqaddaru biqadariha, huzingatiwa kwa makadirio yake. Muttafaqun alayhi. Buyutun la tadkhuluha almalaika, nyumba ambazo haziingiliwi na malaika wa kheri, nyumba ambazo haziingiliwi na malaika. Ziko nyumba malaika hawaingii, na nyumba yako ikikosa kuingia na malaika itaingiwa na mashaitani. Ndio zile nyumba ambazo kwamba haziishi ugomvi, fujo, matatizo na mengineyo. An Abi Talha radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la tadkhulu almalaikatu baytan fihi kalbun wala suratun, muttafaqun alayhi. Imepokelewa kutoka kwa babake Talha radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tadkhulu almalaikatu baita, hawaingii malaika kwenye nyumba ambayo fihi kalbun, ndani yake kwa fugwa mbwa. Mtu anafuga mbwa, haingii malaika. Malaika hapatani na mbwa, na kama kuna mbwa nyumbani kwako, fahamu malaika wa Allah haingii. Hiyo ieleweke, mtu asije akasema kwamba malaika haingii utaka mbwa wewe. Mimi wa malakul mauti watanikoma sasa, nitajaza majijibu hapa, hapiti malakul mauti. Malakul mauti atakufikia. Kul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum. Na katika aya nyingine, walau kuntum fi burujin mushayyada, hata mkiwa kwenye ngome ambazo zimejengwa madhubuti, wataingia malakul mauti, ingia huko. Kwa hiyo haina maana hiyo, usije ukajidanganya nafsi. Na wako watu utaratibu wa Kimarekani na Kimagharibi umewaharibu. Mbwa wengine wanaweka kwa ajili ya ulinzi, kalbu hirasa, Uislamu haujakataza weka mbwa wako ulinzi, ila fahamu malaika haingii. Lakini kuna wengine wamepatuka mipaka, hataka na mbwa wake mwenyewe analala naye ukumbini, kampakata chumbani kaingia mbwa, na anakuwa na bajeti yake. Mbwa ana bajeti kuliko mtu, ana bajeti, ana dokta wake, ana chakula chake ghali. Wako baadhi ya watu Waislamu tena wanafanya haya kwenye sirafu. Ndio kiasi wengine kwa kuona mbwa wanathaminiwa thamani hii, anakufuru zaidi, anasema bora ningezaliwa mbwa, ningeumbwa mbwa wa Marekani kuliko mtu mbongo. Tabu tu apate bongo. Kufru, maneno haya kufru yanamtoa mtu katika Uislamu. Almuhim, mbwa si nzuri kumweka nyumbani. Mbwa mtumie kwenye mawindo. Allah karuhusu mbwa kwenye mawindo, na akamtaja mbwa kwenye mawindo kwenye Qur'an, mukallibina tuallimunahunna mimma allamakum Allah fakulu mimma amsakna alaykum, kuleni katika vile viwindo ambavyo mbwa wenu wamekukamatieni, kuleni. Muda wa kuwa mbwa wako ni muallam, ana mafunzo. Ukimwambia kamata, anakamata, acha, anaacha. Qalbu muallam, ana ilmu.
Pia haingii malaika kwenye nyumba ambayo ndani yake kuna mapicha ya viumbe hai ndio yanayokusudiwa. Lakini umeweka kwenye ukuta wako picha la jimti mkubwa mbuyu, eka, hakuna katazo. Umeweka picha ya mlima Kilimanjaro, eka. Umeweka picha ya jabali, weka. Lakini umeweka picha yako ya kumbukumbu ya harusi, wakija wajukuu zako, namuona bibi yenu zama za wasichana wake, unamwona? Au umefanya graduation yako mwenye kumbukumbu yako, je, zama zangu za gradu, angalia wako wanafanya vitu kama hivi ya upuzi. Haya ndio nini? Nishakuona, alafu ndio nini? Mambo ya kikafiri, kuiga taratibu za Kiyahudi na Kikristo, kwa kusaidia nini wa Muislamu? Kwa kusaidia nini? Mapicha viumbe hai yanazuia malaika kuingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anaingia nyumbani kwake, anaona kuna pazia lina picha ya pundamilia. Mama Aisha ameliweka, hajui, radhiallahu anha. Mtume akafika ameghadhibika mlangoni, haingii, ameghadhibika. Mama Aisha akamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna nini ya Rasulullah? Atubu ila Allah wa ila rasuli, natubu kwa Allah, naomba msamaha kwa Mtume wa Allah, nimekukosea nini? Akamuuliza, ila nini hii? Pazia hili la kazi gani hapa Aisha? Pazia la kustiri ndani, lakini lina picha pundamilia. Akalichukua, akalifuta kwa nguvu, akalirarua. Munkar. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ziko nyingi, lakini leo watu Waislamu hawajali, hawajali kabisa. Amenunua dawa yake ya meno, ina picha ya viumbe hai, kaiacha kama ilivyo. Basi chukue hiyo dawa kweli, kwangua pale iondoke hivi picha viumbe hai, kwangua ili usizuie malaika kuingia katika nyumba yako. Kwangua. Ana kibakuli kina picha ya mnyama, kwangua, kibaki kibakuli, ili kibakuli chako kisimzuie malaika wa Allah. Na viko vitu vingi ambavyo kama viko majumbani, watu wanadharau, watu wanadharau. Mpaka sabuni ya kuogea ya Ayu imewekwa pale picha mwanamke mrembo, rarua, toa ile picha, kibaki box. Haya ndio yanatakikana kuwa. Na katika hadithi aliyotaja Imam Muslim kutoka kwa Abul Hayyaji al-Asadi anasema, aliniambia mimi Ali bin Abi Talib, ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abul Hayyaj, nisikutume wewe katika yale ambayo alinituma nayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alla tada qabran mushrifan illa sawaita, usione jikaburi limeinuliwa, jikaburi limejengewa, isipokuwa lisawazishe likae sawa ardhini. Na hapa kuna makatazo kujengewa makaburi. Haya masala mengine, Mtume akakataza makaburi kujengewa. Watu wanajengea makaburi leo hii, wanawekea marumaru, tiles, wanawekea matofali, wanainua juu. Haya yote ni mambo ya kikafiri, Mtume akakataza. Kaburi ni ule mchanga uliotoka kwenye shimo la marehemu, tukamfikia, habari zimekwisha. Kama kuna cha ziada, basi ni jiwe ambalo laonyesha alama maiti yetu katika hapa, huyu ni maiti wangu. Jiwe linalowekwa upande wa kichwa cha marehemu linasimikwa lile jiwe pap. Haya ndio yaliyokuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kujengea haramu, haramu Mtume akakataza sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia usione kaburi limeinuliwa lisambaratishe, wala usione picha au sanamu liharibu haribu. Na wewe pia chukua hii neno, haribu picha utakayoiona sehemu yote, haribu. Lakini pale ambapo kuna mamlaka napo, msije mkaelewa vibaya. Umeingia kwenye ofisi ya watu, nini baba wa taifa na nini baba wa taifa, hebu ndoa wewe. Abul Hayyaji katumwa na Ali bin Abi Talib, kuja. Utakamatwa, utapigwa. Ndio yale tunazungumza katika kuondoa munkar. Unaondoa munkari, unatokea munkari mkubwa kuliko ulioondoa. Sheria anakwambia stop, usifanye hivyo, acha, chukia tu kwenye moyo. Sana sana kama una mamlaka nayo yule mtu mlinganie, lakini nyumbani kwako hakuna kitu kuingilia. Hapa ni nyumbani kwangu, Mimi ndo naweka sheria kwenye hii nyumba hii, na sheria itakayofuata hapa ni sheria ya dini. Sasa mapita mapita, tafadhali bwana. Muttafaqun alayhi. An Hudhaifa radhiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تلبسوا الحرير ولا الديباج ولا تشربوا في آنية الذهب والفضة ولا تأكلوا في صحافها. متفق عليه. Anasema imepokelewa kutoka kwa Hudhaifa radhiyallahu anhu, anasema nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema la talbasu alharira, msivae hariri. Nyinyi wanaume msivae hariri wala dibaj. Dibaj ndio hiyo hiyo hariri. Hapa ametaja haya min babi atfi alkhas ala alam. Wala tashrabu fi aniyati aldhahab, wala msinywe kwa kutumia vyombo vya dhahabu, vyombo ambavyo vimetengenezwa kwa dhahabu, glasi ya dhahabu ukatumia kunywa juisi, glasi ya dhahabu ukawa unaitumia kunywa maji, kikombe cha dhahabu ukatumia kunywa chai au uji. Walfidda, pia vyombo vya fedha msitumie kulia wala kunywea vyombo vya fedha. Wala taakulu fi sihafiha, wala msilie sahani zake, msilie katika sahani zake viwili hivyo. Sababu ya kuyasema hii hadithi Hudhaifa, sababu iliyompelekea Hudhaifa kuisoma hii hadithi, alikuwa katika mji unaoitwa Madain. Madain ni ngome katika ngome ya Wapersia, mamlakatul Akasira. Akaagizia kuletewa maji, yuko na wenzake, kijana wake au mtu akamletea maji yakiwa kwenye bilauri ya fedha, glasi ya fedha. Akachukua Hudhaifa akatupilia mbali, kamwaga maji akarusha ile bilauri. Watu wakamshangaa. Akasema kuambia wale alhadhirin, sikuitupa hii bilauri ya fedha illa lianni nahaituhu, isipokuwa mimi nilishawahi kumkataza huyu, nilimkataza, nilimwambia kwa njia nzuri kabisa, mara nyingi hakukoma. Kwa leo nimemuonyesha kwamba sitaki kwa mara nyingine. Sami'tu Rasulullah, kisha akaanza kuwasomea hadithi, nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema la talbasu alharira wala dibaj, sivae nyinyi wanaume hariri wala dibaji. Dibaji na hariri ni kitu kimoja, kutofautiana. Baadhi ya wakati hii ikawa ina ziada ya kitu hiki, hii ikawa na ziada ya kitu hiki. Mfano katika aina za hariri ni ile ambayo kama inaitwa sundus, hata kwenye Qur'an imetajwa min sundusin. Sundus ni nguo ya hariri, lakini sundus ni ile ambayo kwamba ni hariri nyepesi, hariri nyepesi, matirio yake ni mepesi, inaitwa sundus. Na iko hariri ambayo matirio yake ni magumu, ghalidh, inaitwa istabraq. Istabraq, hariri ngumu, matirio yake ni yale ambayo kwamba ni mazuri, magumu. Kwa hiyo dibaji ni sehemu katika hariri. Wala tashrabu fi aniyati dhahabi walfidda, wala msinywe kupitia vyombo vya fedha na dhahabu, wala msile kupitia sahani ambazo zimetengenezwa kwa fedha na dhahabu. Baadhi ya ilmu wakataja kwa nini Mtume akakataza hivi. Wako ambao kwamba walijitahidi wakasema kwa sababu fedha zinatumika, dhahabu zinatumika, Kwa hiyo ni kuyumbisha uchumi wa nchi. Baadhi ya wanazuoni wengine wakasema maneno mengine, na haya ametaja Ibn Uthaymeen, yameandikwa kwenye kitabu kinachoitwa Almanahi Ash-Shar'iyya. Almanahi Ash-Shar'iyya imejumuishwa mihadhara ya Sheikh Ibn Uthaymeen na vitabu vyake vingine, yakawekwa Almanahi kwenye vitabu ambavyo kwamba havipungui mijadala minne, inauzwa mjini huko. Kitabu kizuri kuwa nacho, makatazo yaliyokatazwa kisheria, maneno ya kimaneno, ya kimatendo, ya kimiamalati, yote yaliyokatazwa yamejumuishwa humo. Almanahi Shar'iyya, yaliyokatazwa kisheria. Ibn Uthaymeen akasema akakataza tu, sababu ni katazo, Mtume akakataza watu wasifanye hayo. Hakuna haja kuleta taklifu, kujikalifisha, kama vile baadhi ya watu wanajikalifisha kwenye hadithi. Ukiingia chooni tunaingia kwa mguu wa kushoto, ukitoka kutoka kwa mguu wa kulia. Hapa kimantiki, kwa sababu kisayansi wako watu kazi zao ni hizo tu, watatabu. Aya hii inaendana kwenye science, hata kwenye Qur'ani, kwa sababu science na Qur'ani mambo gani hayo? Wewe sema tu qala Allah qala Rasulullah. Ukitanguliza mguu wa kushoto unapoingia kisayansi, huwezi kuanguka kule chooni. Uongo, sasa uongo, wangapi wanaanguka? Kwa hiyo Mtume akakataza watu wasitumie kupitia vitu hivi vya dhahabu na fedha, ili tusifananishe na makufara. Wao wanatumia haya makufara. Mtume akasema hivi ni halali kwao kuvitumia duniani, sisi tutavitumia akhira, tutavaa mahariri za madhahabu akhira. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Muttafaqun alayh. Anasema almu'minu fatinun, muislamu ni mwerevu. Muislamu hakukaa kujinga jinga, muislamu ni mtu fatin, mwerevu. Almu'minu fatinun, muislamu ni mwerevu. Na tuseme mwerevu kwa maana mjanja mjanja, kwa anaibia watu mjanja mjanja na kijanja janja, haina maana hiyo. Mjanja wa kijahili ni ujinga. Mjanja kisa naiba hakamati ni mjanja jahili. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين. Nipokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yuldaghu almu'minu, hagongwi Muislamu, kugongwa na mdudu mwenye sumu kali kama vile nyoka au nini. La yuldaghu almu'min, hagongwi Muislamu, min juhurin wahidin, kutoka katika shimo moja, marrataini, mara mbili. Hagongwi na nyoka mara mbili Muislamu. Na kuna methali pia Kiswahili unasemaje? Hiyo si nyasi, itafanyaje nyasi? Aligongwa na nyoka akiwa na nyasi anashtuka. Huu ndio ujanja fatin. Muislamu hagongwi kwenye shimo moja mara mbili. Alipita pale akagongwa na nyoka pup, alafu pale pale anakwenda tena pup, akagongwa tena mara pili. Huyo atakuwa ni jahili, sio fatin. Tarudi tena pale pale mara ya tatu, sio sifa Muislamu hiyo. Na ana maana aliyomaanisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika riwaya na ametaja hii al-Imam an-Nawawi, kisa kilichompelekea akasema maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri, katika mateka aliyowakamata ni mshairi mmoja aliyokuwa akitumiwa na jeshi la makafiri, anaitwa Abu Azza. Abu Azza, ain z na t marbuta, Abu Azza kunya yake ni mshairi Abu Azza shair. Alimkamata katika mateka wale wa Badri, vita vya Badri. Akamwomba Bwana Mtume, msamehe, nifanyie ihsani, akalalamika na kadha, akamwomba amwache huru.
Mtume akakubali, akamwacha huo, lakini alimpa makubaliano, alikubaliana naye masharti. Siku nyingine usitunge mashairi kuhimiza vita dhidi yetu, sawa? Sababu mashairi hawa walikuwa wakitumiwa kwenye vita kupandisha mori wa mujahidini. Kabla ya mapambano kuanza, toka mshairi huko anazungumza mashairi yake kama ni matusi kutukana upande huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwamrisha Hassan bin Thabit, wajibu Hassan, na shairi linatungwa pale pale walipokuwa na vipaji pale pale. Akasema hili wanasikiliza mpaka mwisho, anajibu na yeye. Hiki ni kipaji maalum Allah wapa watakao katika waja wake, na ni fani pia ambao watu husomea. Kwa hiyo akamwambia sirudie, sawa sawa. Kisha katika vita vya Uhud akaja akamkamata tena, kwamba alikuja tena kwenye Uhud, akataka kumwomba tena kama vile bwana nisamehe, niachie Muhammad, wewe mtu mzuri, kadha wa kadha wa kadha. Mtume akasema la yuldaghu almu'min min juhrin wahidin marratayn, Muislamu mwerevu hagongwi kutoka kwenye shimo moja mara mbili. Kama ulinifanya kule, hapa umefeli. Akamwamrisha masahaba wamkate shingo yake, akauawa Abu Azza. Na maana yake, lafzi yake ukiona hii hadithi kwa lafzi ilivyokuja kama vile ni khabar, Mtume anakhabarisha Muislamu hagongwi kwenye shimo moja mara mbili, lakini maana yake anaamrisha, anawaamrisha Waislamu wazinduke. Anasema al-Imam al-Khattabi, liyakun al-mu'minu hazima hadira, Muislamu awe ni mtu hazim, si mtu maskhara maskhara, awe hazim hadira, ni mtu wa kutahadhari muda wote. La yu'ta min nahiyati al-ghafla fayakhda' maratan ba'da ukhra, fayukhda' maratan ba'da ukhra, asije watu wakamjilia katika njia ya kughafilika ghafilika, watu wakapigisha mambo yao kwake yeye, wakamdhuru, wakafanya kadha, mara baada ya nyingine wakawa wanamfanya fanya hivyo tu, akawa yuko yuko tu Muislamu. Sio sifa ya Waislamu wa kweli. Waislamu waelevu, si watu wa kukamatwa kamatwa na kuingizwa jela na kuuawa na kufanya kadha. Kama kuna jambo lilipelekea wakafanya hivyo, Waislamu wazinduke, wazinduke, waachane na mambo mabaya. Sio kwamba kauawa fulani mwingine kauawa kwa hoja feki ambazo kwamba watu wanasimamia wakizinasibisha na dini, wala haziko hivyo, ikapelekea kwamba Uislamu uonekane ni mdhaifu, ukatukanwa kupitia matendo ya baadhi ya watu. Sivyo alivyo Muislamu. Muislamu ni mwerevu, ni mtu fatin. Haya ni katika mambo ya kidini, awe mwerevu katika hayo, pia mambo ya kidunia. Haya anasema al-Imam al-Khattabi rahmatullahi ta'ala alayhi. Waqad yakunu dhalika fi amri ad-din, huenda amri hiyo anaamrishwa awe mtu imara fatin kwenye mambo ya dini, asipelekwe pelekwe, ameshaingiza kwenye harakati bila kujijua, basi wasije Hizbu Tahariri wakamtesa, awe fatin. Alikuwa kwenye maandamano huko hajijui, anaambiwa jihad, watu wanamdanganya, wanamwambia maandamano jihad. Wakaja watu wengine wakamchota wakamingiza kwenye firka fulani mbovu. Awe fatin, kama alishaharibu basi awe makini katika upande wa dini yake, si mtu wa kupelekwa pelekwa bendera, upepo unakwenda mashariki yuko nao, upepo unakwenda magharibi yuko nao. La, mtu fatin, naangalia kitabu cha Mola wake kinasemaje, mtume wake anasemaje. Anakuja mtu na jambo lake, hebu tulipime kwanza kwenye mizani ya kisheria. Je, jambo hilo lipo kwenye Qur'ani? Lipo, nipe Qur'ani nionyeshe. Lipo kwenye Sunna? Lipo, nionyeshe. Baada ya kuona, je, masahaba walifanya vipi hapa?
Wajua nenda huko, mimi ni mtu fatini. Watafute wengine wenye shaka na dini yao, sio mimi. Kama alivyosema Imam Malik, anakuja jamaa mmoja kwa Imam Malik anaomba mjadala, nataka mjadala na wewe kwenye dini, nataka mjadala nikikushinda au ukinishinda nitakufuata, ukinishinda wewe kihoja itabidi unifuate. Akamwambia nenda katafute mtu mwenye mashaka kama wewe, mimi ala bayinatin min dini, nipo katika ubainifu wa dini yangu, sina mashaka kama wewe, toka. Nikikushinda utanifuata wewe, una mashaka na dini yako. Idhhab ila shakin mithlik, nenda kwa mwenye mashaka kama wewe, sio mimi. Huyu ndio mtu fatini. Ahabu al-amakin ila Allah wa abghadu al-amakin ila Allah azza wa jalla, sehemu ambazo zinapendeza mno mbele ya Allah na zile ambazo zinachukiza mno mbele ya Allah tabaraka wa taala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. رواه مسلم. Anasema imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ahabbu albiladi ila Allah, sehemu ambazo zinapendeza mno kwa Allah. Ahabbu albilad, ahabbu albiqaa, biqaa buq'atu min al-ard, kipande katika ardhi kinaitwa buqa. Imekuja kwenye Qur'an, fil buq'ati almubaraka min ash-shajarati ay ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Alipowekwa kwenye buq'ati almubaraka, kipande maalum cha ardhi kilichobarikiwa. Ardhi ni kubwa, lakini ziko sehemu katika vipande vya ardhi zina baraka na zina kheri na zinapendeza mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko sehemu nyingine. Mfano Makka, mfano Madina, mfano Baitul Maqdis. Na tukisema Baitul Maqdis sio mji wote wa Filistini, kuna kipande maalum cha ardhi. Tukisema Makka sio Makka yote mji mzima, kuna kipande maalum na kinaeleweka, kina mipaka yake, imekuja katika sheria. Kadhalika Madina, hiyo inaitwa haram. Inaitwaje? Haram. Kwa ukisikia haramul makki inakusudia hiyo sehemu ya ardhi. Ukisikia haramul madani, haramu ya Madina, ni hiko kipande cha ardhi. Na miongoni mwa sehemu zake ni msikitini pale, msikiti wa Makka na msikiti wa Madina ni haram. Sasa buka ni kipande katika ardhi. Bilad inakusudiwa hapa kwamba biqaa, vipande vya ardhi. Ahabbu albiladi ila Allah, sehemu katika ardhi ambayo hupendeza mno kwa Allah, masajiduha, ni zile sehemu zenye misikiti, yani misikitini. Unaweza tukainua ukuta huku, ukuta huku, ukuta huku, tusiweke sakafu wala nini wala nini, ukaitwa ni msikiti kwa sababu ya hii buka ambayo tunaitumia kwa ajili ya swala. Tumeelewana vizuri? Hizo sehemu ndizo ambazo zinapendeza mno kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Bila shaka kilichopelekea misikiti kupendeza mno kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuwa ndani yake kuna taa. Katika misikiti kuna taa, katika misikiti kuna kusoma Qur'an, hii ni taa. Katika misikiti kuna al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kutoa ilmu ni taa. Katika misikiti kuna kufanya adhkar, kuna kusali, taa. Na ndio maana misikiti ya Allah inatakiwa iwekwe mbali na mambo ya kidunia. Ukizungumza msikitini sio sehemu zake, sio sehemu zake. Mtu kuja kuhimiza, kuja kupiga kampeni msikitini mathalan, kwa jambo la kimsikiti, na mtu anapiga kampeni kada na chama fulani, haifai. Humu ni ibada, ni dhikri, basi basi. Ikiwa umekatazwa usitangaze kilichopotea msikitini, Muislamu mwenzako kasahau simu kwenye sehemu ya udhu, huruhusiwi kisheria kuja hapa, salamu alaykum Waislamu, Waislamu aliyopoteza simu anione, huruhusiwi. Pia kuuliza kilichopotea, asalamu alaykum watukufu Waislamu, aliyenionea saa yangu pale, naomba baada ya sala tuonane, haifai. Na ukisimama kuulizia kilichokupotea, sharia ya Allah inatuambia tukuombee dua mbaya, tukuambie la raddaha Allahu alayk, Allah asikurudishie. Hii ndio sunna. Sio ukasema he ndo dini hiyo, shehe, ndo dini hiyo tunavyosema. Naambia naam, hii ni sunna, hii ni sunna. Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukwambie la raddaha Allahu alayk, Allah asikurudishie. Kisha Mtume mwisho akamalizia, fa innal masajida lam tubna lihadha, misikiti haikujengwa kwa madhumuni haya. Si sehemu ya kuulizauliza mambo haya, kilichopotea kilichopotea, la, ni kumdhukuru Allah na kufanya ilmu ni kumdhukuru Allah, kusali kumdhukuru Allah, kusoma Qur'ani kumdhukuru Allah. Na aya iko wazi katika sura An-Nur, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, kwenye majumba Allah ameidhinisha yatajwe na yainuliwe majina yake, kisoma kitabu chake, aabudiwe asubuhi na jioni. Ndio idhini aliyotoa Allah, sio kutangaza mambo gani, sio kutangaza kitu kilichopotea, kutangaza siasa, kutangaza kadha, mtoto aliyepotea. Jamani, kuna mtoto amepotea, amevaa fulana rangi ya kijani. Hakuna mambo hayo msikitini. Na haya yote yameandikwa, maimamu wetu wote wamezungumza, kina Imam Shafi'i na Mashafiia wamezungumza. Watu tu basi hawataki kusoma, wakiambiwa wanasema wanatukanwa. Kwa hiyo misikiti imekuwa ni sehemu ambazo hupendeza mno mbele ya Allah kwa sababu ya taa ambayo hupatikana ndani yake na kule kuasisiwa kwake katika misingi ya takwa. Ndani yake hutekelezwa faradhi, kuswaliwa swala tano ambayo ni nguzo bora katika nguzo tano zote baada ya shahada mbili. Kwenye misikiti mjinga anafundishwa, aliyeghafilika anatanabahishwa. Kwenye misikiti huinuliwa mikono, kuinuliwa Mola wa mbingu na ardhi, watu huomba dua na mengineyo. Kwa haya msikiti umekuwa ni ahabu albiqa'i ila Allah, katika sehemu ambazo hupendeza mno kwa Allah ni misikiti. Wa abghadu albiladi, na sehemu ambazo zinachukiza mno kwa Allah, aswaquha, ni masoko yake, sehemu zenye masoko, masokoni. Allah anakuchukia masokoni, anakupenda misikitini. Kwa nini anakuchukia masokoni? Ahlul ilm wanasema liannaha mahallu lghish, kwa sababu masokoni ndiyo sehemu ambako kunapatikana ghish za kibiashara, ghish. Na wallahi ni kweli, tembeeni masokoni. Katika wajibu wa kiongozi wa nchi kisheria ya Kiislamu, anatakiwa atembelee masoko, angalie, akague badirifu, ghush na mengineyo. Mwaka fulani kama sijakosea, kama Ramadhani mbili zimepita, niko mimi na ndugu yangu mmoja Dar es Salaam, anaitwa Abu Aksam. Tumekwenda kwenye soko la Buguruni, tumekwenda kununua nyanya za nyumbani. Basi tukaona watu, tukaona ukhti wa Kiislamu, ukhti amevaa hijabu nzuri, nywele zake hazionekani. Tukasema twende pale kwa dada yetu katika imani. Kutupimia, mwenzangu akabaini kitu. Ah, wewe dada, wewe pia fanya hivi? Mimi sikubaini. Nini? Mbona umeweka visabari viwili? Akitaka akupunje kwenye upimaji huu, unajua vile visado vidogo vya 5,000 vile 4,000, Lita 4 vile. Anakichukua kimoja anakitumbukiza kwa mwenzake, sawa. Alafu kuna design fulani anakata, huwezi kujua, unajua ni kisado kimoja tu, ile kichwa chake cha juu anakikata anapokitumbukiza, kwa hiyo inabaki kichwa kile cha kisado kingine. Lengo lake nyanya hazifiki chini. Kwa hiyo unaona kisado kiko kamili, kumbe amekuwekea kwenye kile kisado cha juu ambacho kama kimeishia robo nzima ya kisado ime nini, iko empty, iko tupu. Hebu toa. Sema kweli, mbona unafanya hivi dada? Watu wote wafanya hivyo hapa sokoni. Ndio hoja aliyotupa. Sasa kama watu wote waingia motoni na wewe waingia nao. Kama jamani hawa watu wenye motoni mimi niko nao. Wewe Muislamu, sisi tunakuja kwako kwa hicho kistara chako, kwa hiyo stara yako ambayo kwamba umeivaa. Sio kama usia usaji kuondoka vipi. Haya, sokoni leo hii ukifika katika baadhi ya masoko kwenda kununua pilipili manga, wanakuchanganyia tumbo za papai, wanaanika tumbo za papai wanachanganya. Wallah, yaani kuna mambo balaa chungu mzima sokoni, kwa ghishi zimejaa. Haya, wengine kisado hiki wala hawaweki kama alivyoweka huyu dada, ila zile nyanya anazipanga kule chini, anaweka hapa, anaweka hapa, anazipanga panga kama vile gorofa, alafu juu wanazimwaga. Ukiona kimejaa kisado mpaka juu, chini huko kumbe kaeka matobo matobo mengi ambayo kwamba yanapelekea kukufanyia wewe ghushi yako masokoni, kwamba wewe umeshtuka. Kuna mwingine, hebu mwaga kwanza, hakuna manyasi huko ndani, jamaa anakumwagia pupa haraka haraka, nyasi ziko wapi sasa? Hakuna nyasi, hakuna kitu. Yako masokoni ghushi na mengineo mengi ambayo siyahudhurishi, lakini yapo masokoni. Kwa hiyo imekuwa sehemu kama hizi chukivu mbele ya Allah kwa ghishi, hadaa wa hadaa watu, riba. Kuna mariba masokoni, kuna riba. Kadhalika kuna viapo vya uongo, al-aymanu al-kadhiba. Sio hii nyanya hii ya jana kweli, hii kutoka shamba jana hii. Hayo taji ya jana hiyo. Ya jana kabisa hiyo. Sasa kudanganya nini nini? Wallahi ya jana hiyo. Wala hajali kwamba ni muapa ni Allah tabaraka wa taala. Na hii tumeona kwamba al-yamin al-ghamus miongoni mwa maana zake ni kiapo katika biashara, ili upitishe biashara yako. Wallahi hii jana imeingia mzigo, umeingia jana kutoka Iringa, jana mbichi. Hii viazi vya Iringa hivi. Au wapi? Hivi viazi vya Iringa ustadi. Wallahi alazim. Kudanganya nini bwana? Kudanganya mimi wewe bwana, sio kudanganya mimi. Islamu mwenzio. Na wengi wanafanya kazi mahuko ndugu zetu Waislamu. Bahati mbaya, wengi ni Waislamu. Pia kuna kukhalifu ahadi. Pia kuna kukaa mbali juu ya kumdhukuru Allah. Wengi wa watu masokoni si watu wenye kuswali, si watu wenye kuswali, wala si watu wa kufanya adhkar. Sokoni ni matusi, maji nyimbo huyu aimba, anakutumia huku aimba. Almuhimu kwamba wa abghadul biladi ila Allah aswaquha, kuna uza masigara na mengineyo. Na ndio sehemu ambayo sheitani anasimika bendera yake. Kama kuna sehemu sheitani anasimika bendera masokoni, kama ilivyokuja katika hadithi ndani ya Sahihi Muslim kutoka kwa Salman al-Farisi, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, la takunanna in istata'ta awwala man yadkhulu as-suqa. Ewe Salman al-Farisi, kama utaweza jitahidi usiwe ni wa kwanza kuingia sokoni. Wala akhira man yakhruju minha, jitahidi usiwe ni wa mwisho wa ambaye anatoka sokoni, jitahidi. Fa innaha ma'arakatu shaytan, masoko ni vita vya mashaitani. Wa biha yunsibu rayatahu, na masokoni shaitani anasimika bendera zake, anasambaza uchafu wake huu, riba, khadaa, ghishi, uongo, aimanul kadhiba na mengineyo.
Na wakakuwa pia wanawake wanajaa masokoni, ala zote ziko sokoni. Min turuqi lkhair, miongoni mwa njia za kheri. An Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa فكل تسبيحة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تهليلة صدقة وكل تكبيرة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن المنكر صدقة ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى. رواه مسلم. Imepokelewa kutoka kwa Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, kinapambaukiwa na asubuhi kila kiungo miongoni mwa viungo vyenu kikiwa kina hitajio la kutolewa sadaka kiungo hicho. Kupambaukiwa na asubuhi kila kiungo cha mmoja wenu pale mnapoamka kikiwa kina deni kinadaiwa na lipo lake ni kutolewa sadaka, ndiyo malipo yake. Wakasema baada ya ilmu, sulama inayokusudiwa ni mafsal, naita joint za mwanadamu. Wengine wakasema ni mifupa, ambayo katika hadithi nyingine Mtume akasema mwanadamu ana hizo joints mafsal, au ana mifupa kwenye mwili wake 360. Kwa hiyo unatakiwa kila kiungo kimoja katika hivi 360 wewe ujitolee sadaka unapoamka asubuhi. Umeamka bukheri wa afya, basi toa zaka ya mwili wako kimoja baada ya kingine. Na hapa hakutaja zaka za mali, sababu wako ambao wangeweza na wako wangeshindwa, na hao ndio ambao wataweza. Je, wanaweza kutoa kila siku asubuhi wakiamka kila kiungo katika vile 360? Wasingeweza. Kataja sadaka ya maneno na matendo. Akasema fakullu tasbihatin sadaqa, basi kila tasbihi moja ni sadaka. Ukisema subhanallah, umekikomboa kiungo chako kimoja, umekitolea zaka kiungo chako kimoja, umekilipia ushuru kiungo chako kimoja. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na kila tahmidi moja kusema alhamdulillah. Kwa hiyo kama utaka ulipie zote unasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila tahlili kusema la ilaha illa Allah pia ni sadaqa. Wa kullu takbiratin sadaqa, na kila takbiri ni sadaqa. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, na kuamrisha mema. Ewe fulani, swali rakaa mbili za sunna, sadaqa, umeamrisha mema. Ewe fulani, msaidie huyu hiyo pesa bwana, anahitaji, msaidie ndugu yako huyu. Amrun bil ma'ruf sadaqa pia. Wa nahyun 'anil munkar sadaqa, kukataza ovu pia ni sadaka. Wewe usivute sigara, haramu kwanza, pili inadhuru afya yako, na hilo limethibitishwa na Wizara ya Afya kwenye pakiti ya sigara imeandika pale kwa herufi, alafu walipokuwa majahili wanaandika kwa herufi ndogo hazionekani, onyo, uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Imeandikwa hiyo, na bado watu wanauza na watu wananunua. Usitukane, matusi haramu, nahy anil munkar pia ni sadaka na mengineyo. Lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayujzi'u min dhalik, na inatosheleza yote hayo rak'atani, rakaa mbili tu, yarka'uhuma min ad-duha, ambazo mtu ataziswali wakati wa duha. Yani kuliko kupata tabu subhanallah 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 subhanallah, swali rakaa mbili tu, utakuwa umezilipa vile viungo sadaka yake.
Rakaa mbili za duha. Amka wakati wa duha kuanzia pale jua linapokuwa limechomoza, huo ni wakati wake, mpaka karibia kuingia wakati wa adhuhur, ndio mwisho wake. Pata rakaa mbili pale za duha. Basi kufanya takbira, kufanya muda wa kuwa umeleta rakaa mbili za wakati wa duha zimekidhi, zimetosheleza yote hayo. Tumeona vizuri hapo? Tayeb. Min sifati ahli aljanna, miongoni mwa sifa za watu wa peponi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie. An nabii sallallahu alayhi wasallam qala yadkhulu aljannata aqwamun afidatuhum mithlu afidati at-tayri, rawahu Muslim. Anasema imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema yadkhulu aljannata aqwamun, wataingia peponi, katika watakaoingia peponi aqwamun ni watu, afidatuhum ambao nyoyo zao, mithlu afidati twairi, mfano wa nyoyo za ndege. Ndege hawa wanaoruka, mbayuwayu, kore au chore, usigi na wengineo. Hapa zimefananishwa nyoyo za hawa watu ambao wataingia peponi kuwa ni sawa na nyoyo za, kuwa ni mithili na nyoyo za ndege. Hivi kweli mtu ana moyo wa ndege? Haimaanishi hivyo. Kuna kitu, kuna wajibu shabahi. Hawa watu wamefananishwa nyoyo zao na ndege katika kumtawakkal Mola wao, kama vile ilivyokuwa tawakkuli ya ndege. Kama kuna wanyama wana tawakkul kuu kwa Mola wao ni ndege. Anatoka asubuhi hana chochote nyumbani kwake. Au kwa mtu anaweza kusema kwamba ndege anaacha akiba, ana stock pale kwenye tundu lake, amekula kabakisha. Haiko hivyo ndege analala iko peke yake, hana kitu, kama chakula kiko tumboni, kisha anaondoka asubuhi. Ana ukweli katika tawakkul kwamba anatoka ana njaa, anarudi ameshiba. Na katika hadithi inasemaje? Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Lau nyinyi mngelikuwa na tawakkul ya kweli kumtawakkal Allah Mola wenu, basi Allah angekuruzukuni kama vile ambavyo amewaruzuku ndege. Anatoka ndege tumbo lake tupu na anarudi ameshiba. Kwa hiyo hawa ambao wanaingia peponi nyoyo zao ni mithili ya nyoyo za ndege, katika kuonesha ukubwa wa kumtawakkal Mola wao, mithili ya tawakkul ya ndege kwa Mola wake. Mfano katika hadithi ile ya iliyokuja katika kitabu Tauhid, Mtume anawataja wale watu sallallahu alaihi wasallam ambao wataingia peponi bila hesabu wala adhabu, hawahesabiwi wao wala kadha, wao ni peponi tu. Akataja sifa zao, humul ladhina hiyo hadithi, humul ladhina la yarqun. Sio hivyo, hiyo hadithi imekuja ni shadha. Humul ladhina la yastarqun wala yatatayyarun wala yaktawun wa ala rabbihim yatawakkalun, ni wale ambao kwa ukamilifu wa kumtawakkal sana Mola wao, hata wakiumwa hawawaombi ndugu zao waje wawasomee ruqya. La yastarquna, hawawaombi watu wawafanyie ruqya. Bwana, kama kichwa cha sijui sihiri, sijui itakuwa labda ni hasad, hebu nifanyie kisomo. Hawawaombi wenzi wao wawasomee Qur'ani ruqya, wao wanamtawakkal Allah.
Allah Maulana. Wala yastaghun, wala hawawaombi wenzi wao wawafanyie tiba ya kai. Alkai ni ile tiba ya moto. Zamani kulikuwa na tiba za moto, nazikumbuka mimi, nakumbuka kuna kile wanaita chembembe au chembe ya moyo, inachukuliwa tambara, kutoa mchanga, linafungwa, natoa mafuta ya taa, inawashwa, ikiwa kwenye glasi, unawekewa pale pop, alafu inazimika yenyewe. Hii ni miongoni mwa tiba za moto na ziko nyingi. Hii nayo ni aina miongoni mwa aina hiyo ambayo mimi naikumbuka. Wengine labda amepatwa na matetenaso kadha, sema mafuta taa, anawekewa karibu yake moto na munguzi na mengineyo. Kila tiba ambayo hutumia moto inaitwa alkai. Kwa hiyo hawawaombi wenzi wao wawafanyie tiba hiyo. Nini? Yatawakkaluna ala Allah, Allah atamponyesha, kwa sababu kujitibu hukumu yake sio wajibu Kiislamu, yajuzu jawazi, hukumu yake inajuzu. Ikitokea mtu kaacha kujitibu kumtawakal Mola wake, hakatazwi kisheria wala hapati dhambi. Tunaona vizuri hapo. Wala yatatayaruna, na wala hawaitakidi nuhusi. Kuna watu wanaitakidi nuhusi. Vipi? Ile itikadi ya mikosi, mimi na nuksi, au mtu fulani bwana, ukienda naye kwenye biashara ana nuhusi yule, hurudi na kitu. Utakwenda na biashara yako utarudi nayo, huuzi siku hiyo. Ana nuksi sana yule, ana nuhusi. Hawana itikadi hii. Wako watu akitoka nyumbani kwake, akifungua mlango tu pap, ndio anakwenda kazini, akikutana na albino tu pup, albino, mkosi huu, kutoka na kutoka tu albino huyo hapo. Leo balaa kwenye kazi, leo kazini balaa. Au kama kipofu, au wanasafiri, au wanatoka Dar es Salaam mathalan kuelekea mkoani, barabarani huko wanakutana na gari la maiti. Allahu akbar, jamani, leo nuhusi hilo gari la maiti, leo wanakwenda kufika jamaa, nuhusi mtindo mmoja. Au mwingine anaitakiri kinyume chake, kama vile wakulima. Wakulima kuna mdudu wakimuona wanafurahi. Mdudu gani? Mdudu gani yule? Hamumjui? Kaka kuona. Ndio kilugha hiyo, kaka kuona Kiswahili. Kaka kuona. Wanafurahi kwamba ni mwaka wa mvua, ni mwaka wa mavuno. Huyu hapa mdudu tumemwona. Huko nako ni kuitakidi nuhusi na mikosi. Umejalia kwamba mvua haiji isipokuwa kwa huyu. Huyu ni nani? Umejalia kwamba yule albino kwamba amekuzuilia riziki yako. Albino wake ni nini kwako wewe? Wa ala rabbihim yatawakkalun, wanamtegemea Mola wao kwenye mambo yao yote. Kwa wako watu kwenye peponi ambao nyoyo zao ni mithili ya nyoyo za ndege, kwa ugumu wa tawakkuli zao kumtawakkali Mola wao katika mambo yao yote. Wanamtegemea Mola wao, lakini kumtegemea Mola wao maa al-akhdhi bil asbab, huku wanachukua asbab. Na mtawakkal Allah ni mtoto oa, kisha mtawakkal Allah tabarak wa taala. Usiende kwa mganga wewe wala kwa mshirikina. Rawahu Muslim, ameipokea al-Imamu Muslim. Hadithi tumemaliza, walillahi alhamdu. Hii ndio hadithi ya 100. Tumejitahidi kuendana na wakati, pamoja kwamba lao tungesoma kwa sherehe ile tuliyoiandika basi tungekuwa hatujamaliza mpaka sasa hivi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula, haya tuliyosoma na kuyasikia ayaweke katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, na tusamehe madhambi yetu yaliyopita na ambayo yako mbele, aturuzuku ilmu yenye manufaa Na aturuzuku kuifanyia kazi elimu hiyo, atuthibitishe katika haki na sunna na manhaj ya wema waliotangulia, atubakishe katika hali hiyo mpaka ile siku ambayo tutakwenda kukutana naye katika nyoyo ambazo zimesalimika na shirk na bid'a na maasi na mikhalafat mengine katika mikhalafa ya kisheria. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na biidhnillahi alkarim tumemaliza darasa hili katika semina yetu hii. Ama ambao hakumaliza alibakia Abu Musa atakuja kumalizia wakati wa al-asri, na itakuwa ni mwisho wa semina yetu. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Tutajitahidi tukiwa hai mwakani katika siku na likizo kama hizi tuje kufanya semina nyingine, Allah akituwafikisha kwenye uhai na majaliwa. Wajazakumullahu khaira, walhamdulillahi rabbil alamin.